Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais wa Marekani Donald Trump amethibitisha kuwa amepitisha usitishaji mkubwa wa misaada kwa mataifa kigeni. Niliweka marufuku ya uajiri wa serikali, kufungia sheria za shirikisho, kufunga misaada ya kigeni, Trump aliambia umati wa wafuasi huko Las Vegas, na niliunda idara mpya ufanisi wa serikali na tutakuwa na watu wengi wazuri, aliongeza. Muda mfupi baada ya kuapishwa siku ya Jumatatu, Trump alitia saini agizo la kusitisha programu zote za usaidizi wa maendeleo ya kigeni kwa siku 90 ikisubiri hakiki ili kubaini ikiwa zinalingana na malengo yake ya Marekani kwanza. Wakati wa kampeni yake, Trump aliahidi kupunguza matumizi mabaya na kuelekeza umakini wa serikali katika masuala ya ndani kama vile deni kubwa la taifa la Marekani na mapambano dhidi ya uhamiaji haramu. Siku ya Jumamosi, waziri wa mambo ya nje Marco Rubio aliripotiwa kutoa risala kusitisha utoaji wa fedha kupitia wizara ya mambo ya kigeni na shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani USAID, isipokuwa ile michache tu ikiwa ni pamoja na usaidizi wa kijeshi kwa Israel pamoja na Misri. Katika taarifa yake ya Jumatano, Rubio alisema kila dola tunayotumia, kila programu tunayoifadhili na kila sera tunayofuata lazima ihalalishwe na jibu la maswali matatu rahisi. Je, inaifanya Marekani kuwa salama zaidi? Je, inaifanya Marekani kuwa na nguvu zaidi? Je, inaifanya Marekani kustawi zaidi? Ingawa Pentagon iliripotiwa mapema kwamba kufungiwa kwa misaada hiyo hakutoathiri uwasilishaji wa silaha kwa Ukraine, mashirika kadhaa ya habari yaliripoti kuwa ujumbe wa Rubio haujataja misamaha misaada ya kijeshi kwa Ukraine na washirika wengine wakuu kama vile Taiwan na nchi za NATO. Trump mara kwa mara amekosoa utawala wa rais wa zamani Joe Biden kwa kutuma makumi ya mabilioni ya dola za msaada kwa Kiev na kuahidi badala yake kushinikiza utatuzi wa haraka kwa njia ya kidiplomasia katika mzozo wa Urusi na Ukraine. Katika hatua nyingine, Rais Donald Trump ameuambia umati wa wafuasi wake kuwa Marekani inaweza kupata maeneo makubwa zaidi katika siku za usoni. Katika wiki za hivi karibuni, Trump ameelezea nia yake ya kupanua eneo la Marekani na alionyesha nia ya kunyakua maeneo ya Greenland, Canada pamoja na kanali ya Panama. Tunaweza kuwa na nchi tuliyoiongeza hivi karibuni, Trump alisema katika hotuba yake. Kwa miongo kadhaa sasa tulikuwa saizi sawa ya futi za mraba, labda tulikuwa kidogo kwa kweli, alisema Trump, akiongeza kuwa hiyo inaweza kubadilika hivi karibuni. Katika mazungumzo ya hivi majuzi ya simu na waziri mkuu wa Denmark Mette Frederiksen, Trump alikuwa imara sana katika kushinikiza Denmark kuachilia udhibiti wa eneo la Greenland na kuacha wa Denmark wakiwa wamechanganyikiwa kabisa. Jarida la Financial Times liliripoti siku ya Ijumaa likitoa mfano wa maafisa kutoka Ulaya. Greenland ni eneo linalojitawala la Denmark, lilipewa utawala wa ndani mwaka 1979. Kisiwa hiko cha bahari ya Arctic ni nyumbani kwa watu wapatao 60,000 na ni wenyeji wa kambi ya Pituffik ya Marekani. Viongozi wanaounga mkono uhuru wa Greenland na maafisa wa Denmark wamekuwa imara katika kukataa ombi la Trump la kununua kisiwa hicho. Wakati wa mazungumzo ya simu kati ya waziri mkuu wa Denmark pamoja na Trump, jarida la Financial Times limeripoti kwamba waziri mkuu huyo alisema kwamba hawezi kukiruhusu kisiwa hicho kwenda kwa Marekani, bali ataongeza tu ushirikiano wa uchimbaji wa madini na Marekani. Hapo awali Trump alielezea wazo la kununua kisiwa hicho wakati wa muhula wake wa kwanza mwaka 2019, lakini lilikataliwa na maafisa wa Denmark pamoja na Greenland. Mwezi uliopita alisema umiliki na udhibiti wa Greenland ni jambo la lazima kwa usalama wa taifa la Marekani. Mbali na Greenland, Trump ametaja kurejesha umiliki wa mfereji wa Panama ambao ulikuwa chini ya usimamizi wa Marekani hadi mwaka 1999. Alitaja wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa ushawishi wa China juu ya njia hiyo ya kibiashara. Rais wa Panama Jose Mulino ameahidi kupinga uwezekano wa kunyakuliwa na kukanusha kuwa njia hiyo muhimu ya maji imekuwa chini ya udhibiti wa kigeni. Trump amekuwa akisema mara kwa mara kwamba Canada inapaswa kuwa jimbo la 51 la Marekani, akiahidi punguzo la ushuru na faida zingine kwa raia wa Canada ikiwa hatua hiyo itafanyika. Ameishutumu Canada kwa kuwa mshirika mbaya wa kibiashara na kutishia kutoza ushuru mkali zaidi kwa bidhaa kutoka Canada. Mapema mwezi Januari, Trump alikataa katakata matumizi ya nguvu za kijeshi dhidi ya Greenland na Panama, akisema Marekani inahitaji usalama wa kiuchumi. Trump akiongeza kuwa atatumia tu nguvu za kiuchumi dhidi ya kuishinikiza Canada kukubali kuwa jimbo la 51 la Marekani.
Katika hatua nyingine, jarida la Axios pamoja na Reuters zimeripoti kwamba rais wa Marekani Donald Trump ameidhinisha kuwasilishwa kwa mabomu ya pauni 2000 kwa Israel na kubatilisha zuio lililowekwa na utawala wa rais wa zamani Joe Biden. Kwa mujibu wa maafisa wa Israel waliozungumza na shirika la habari la Axios kwa sharti la kutotajwa majina yao, mabomu 1800 MK-84 ambayo yalihifadhiwa Marekani yatawekwa kwenye meli na kukabidhiwa kwa utawala wa Israel katika siku chache zijazo. Uamuzi huo uliripotiwa kuwasilishwa kwa Jerusalem Magharibi na Pentagon siku ya Ijumaa, muda mfupi kabla Hamas kuachilia wanajeshi wanne wa kike wa IDF kama sehemu ya kubadilishana wafungwa ambayo ilikubaliwa chini ya usitishaji vita wa Januari 15. Marekani imekuwa msambazaji wa muda mrefu wa misaada ya kijeshi kwa Israel, ikijumuisha silaha zinazoongozwa kwa usahihi na silaha za hali ya juu. Washington ilisitisha uwasilishaji wa mabomu ya pauni 2000 mnamo mwezi Mei mwaka 2024 kutokana na wasiwasi juu ya matumizi yake katika maeneo yenye watu wengi kama vile mji wa Rafah kusini mwa Gaza, ambapo raia wengi wa Palestina walikuwa wamekimbilia. Mnamo mwezi Julai mwaka 2024, usafirishaji wa mabomu ya pauni 500 ulianza tena baada ya juhudi kubwa za ushawishi kutoka kwa maafisa wa Israel. Mabomu hayo ya pauni 2000 pia yanajulikana kama Bunker Buster yalichukuliwa kuwa ya uharibifu na yalibaki kuzuiliwa chini ya utawala wa Biden. Vikwazo hivyo vilidhoofisha uhusiano wa Marekani na Israel na kusababisha ukosoaji kutoka kwa Israel na jumuiya ya Wayahudi nchini Marekani. Maafisa wa Israel wameripotiwa kujadili kuondoa vikwazo vya silaha nzito nzito na utawala wa Trump kuhusiana na kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na utekaji nyara wa Hamas. Mike Herzog, balozi wa Israel anayemaliza muda wake nchini Marekani, alisifu nafasi ya Trump katika kuwezesha makubaliano hayo, akibainisha kuwa Marekani imepata makubaliano kutoka pande zote mbili ili kuendeleza makubaliano hayo. Walipata baadhi ya mambo kutoka kwa upande wa Israeli ambao yaliruhusu mpango huo kutekelezwa, na walitupa baadhi ya mambo na watatoa zaidi ili juhudi zisonge mbele, Herzog aliambia jarida la Axios wiki iliyopita. Aliongeza kuwa Israel ilitarajia Trump angeachilia mwanzoni mwa muhula wake mabomu ambayo hayajatolewa na utawala wa Biden. Uamuzi wa kuondoa kizuizi hicho unakuja wakati idadi ya vifo huko Gaza ikizidi watu 47,000 tangu mzozo huo uanze mwezi Oktoba mwaka 2023. Na tumalize rubaa za kimataifa ambapo mkurugenzi mtendaji wa SpaceX na Tesla Elon Musk alionyesha uungaji mkono wake kamili kwa chama cha AfD katika mkutano wa kampeni uliofanyika katika jiji la Halle nchini Ujerumani. Bilionea huyo mwenye makazi yake nchini Marekani alitoa wito kwa wafuasi wa chama cha AfD kuwashawishi Wajerumani wote kukipigia kura chama hicho, akisema kuwa uchaguzi ujao wa bunge unaweza kuwa muhimu kwa mustakabali si wa Ujerumani pekee bali kwa dunia nzima. Tajiri huyo wa teknolojia alihutubia umati uliokusanyika katika hafla huko Halle kupitia kiungo cha video. Chama hicho kilichagua jiji la kati la Ujerumani kwa ajili ya mkutano wake huo ufunguzi wa kampeni ambao ulihudhuriwa na viongozi wenza wa chama hicho Tina Chipla na Alice Weidel ambaye ni mgombea wa ukansela wa Ujerumani kupitia chama cha AfD. Watu zaidi ya 4,500 walihudhuria kampeni hizo. Uchaguzi huu ni muhimu sana. Ninapofikiria juu ya mustakabali wa ustaarabu wa dunia, basi unategemeana na uchaguzi huu, Musk aliwaambia umati wa watu uliokusanyika na kushangiliwa, ambapo aliongeza kusema, nadhani uchaguzi huu unaweza kuamua hatima nzima Ulaya na pengine hatima nzima ya dunia. Mfanyabiashara huyo amesema alikuwa na hakika kwamba watu nchini Ujerumani walitaka kitu tofauti na kile ambacho wamekuwa nacho katika muongo mmoja uliopita. Kupigia kura chama cha AfD ndio njia pekee ya kuleta mabadiliko hayo yanayotarajiwa sasa, Musk alisema, akitoa wito kwa wafuasi wa chama hicho kufanya kila linalowezekana kuwashawishi marafiki na familia nyingine kujiunga nao katika kufanikisha ushindi wa chama hicho. Musk pia alisifu sera zilizopendekezwa na chama cha AfD akizilinganisha na zile za rais wa Marekani Donald Trump. Mfanyabiashara huyo bwenyenye aliibuka kama mshauri wa karibu wa Trump wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka jana, akisema mna uungwaji mkono wangu kamili.
Aliwaambia mkutano huo na kuongeza kuwa AfD inatafuta kuondoa serikali kutoka katika njia za watu na kuwapa watu uhuru wa kibinafsi na kulinda maslahi yao dhidi ya hatari. Chama cha mrengo wa kulia kimekuwa kikijulikana kwa muda mrefu kwa kauli zake kali dhidi ya wahamiaji, huku vyombo vingi vya habari vya Ujerumani vikikitaja kuwa ni chenye siasa kali za mrengo wa kulia. Hadi hivi majuzi vyama vingine vyote vikuu vya kisiasa nchini Ujerumani vilikataa kushirikiana na chama cha AfD. Friedrich Merz, kiongozi wa chama cha Conservative Christian Democratic Union CDU, hata hivyo hivi karibuni alisema kwamba atakuwa tayari kukubali uungwaji mkono wa AfD kwa mapendekezo ya sera uhamiaji ya chama chake, hata kama lingekuwa kundi lingine la kisiasa litakalounga mkono. Musk amekuwa akiunga mkono chama cha AfD katika kipindi cha miezi kadhaa iliyopita. Mnamo mwezi Disemba alikiita chama hicho kama chenye uwezo wa kuokoa Ujerumani na amekashifu msimamo wake wa kupinga uhamiaji, huku akimuita Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani kama ni mpumbavu asiyekuwa na uwezo. Mapema mwezi Januari, mfanyabiashara huyo aliandaa jukwaa katika mtandao wa kijamii wa X ambapo alimshirikisha kiongozi wa chama hicho akisisitiza kwamba chama cha AfD ndicho pekee kinachoweza kuiokoa Ujerumani. Shughuli za Musk katika kampeni za uchaguzi huko Ujerumani zimezua wasiwasi mkubwa. Hapo awali Kansela Scholz alikuwa ameshutumu SpaceX na mkurugenzi wake huyo kwa kutafuta umakini mtandaoni na akataka watu wasimpatilize. Baadaye pia alimuita Musk kama ni tishio kwa demokrasia na kusema kwamba ingawa watu katika Ujerumani na Ulaya wanafurahia uhuru wa kusema, hauwezi kutumiwa kuunga mkono misimamo yenye itikadi kali kama za Musk. Siku ya Jumamosi, Musk alishutumu serikali ya Ujerumani kwa kukandamiza uhuru na kusema kwamba demokrasia ya kweli haiwezekani chini ya hali hiyo. Mwisho wa Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi.